Bwana Yesu, napokea neema.
Tengeneza njia
Roho yoyote iliyoingia kwa toke kwa hewa katika jina la Yesu.
kuabudu,
Kila upepo uliopuliziwa uondoke haraka jina la Yesu.
kuabudu. Uko hapa, tengeneze mambo, kuabudu na kuabudu.
Mara ya kwanza, mara ya pili, roho yoyote choma haraka, come out. Yes, kuna kitu kinakuachilia
Uko hapa, ponya kila nafsi
leba zila nyuma yake, msaidie, kuna kitu kinaondoka hapo. Mwache chini, mwache tu hapo, mwache, kuna kitu kinaondoka. Kera mazula, kuna kitu kinaondoka. Come out, chomoka haraka kabisa.
uko hapa, ponya kila nafsi kuabudu na kuabudu.
Ondoa giza kwenye macho, ondoa giza kwenye uso, ondoa giza, ondoa mizigo mizito,
Miracle work, promise keep who you are.
hiyo mizigo mizito, out. Ondoa mizigo mizito, hiyo mizigo mizito
Make miracle work,
kwa jina la Yesu Kristo. Hilo giza liondoke kwake.
light in the darkness, my God, that is who you are.
Karamashataya unaona eramazia, chochote hapo kisio tena.
Na kuabudu.
Na ruhusu usingizi wa uponyaji, pia usingizi wa uponyaji.
Uko hapa, ponya kila nafsi watu na kuabudu.
Usingizi, lala usingizi. Muondoe huyu usingizi mzito. Tayari umepona kabisa, umepona kabisa.
Uko hapa, ponya kila nafsi
Hiyo haipo tena, hiyo haipo tena, hiyo mwando lako hilo, hilo pando, huo mzigo mzito.
kuabudu na kuabudu kila nafsi kuabudu na kuabudu.
Kuna kitu ondoka, kinaondoka hicho, kiondoka hicho. Pokea uzima kuanzia sasa,
Miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are.
pokea uponyaji kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ndio unasikia kutumia kuna kitu kinaondoka, kinakuachilia leo,
Waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are.
kinakuachilia leo. Mai ni kama amkusinziaye. Huyu mama alikuwa walimlaza hali, amelala kabisa, anatumikishwa kama mtumwa.
Uko hapa, ponya kila nafsi
Leo naamka, amka usinziaye, amka usinziaye. Hamtamlaza kwa chumba huyu, hamtafunga cha kwake.
kuabudu na
Angalia, anafunguliwa sasa. Sema kifunguliwe, sema afunguliwe, sema amka usinziaye, sema amka usinziaye, sema tena amka usinziaye.
funguliwe, afunguliwe. Amka usinziae, amka usinziae, amka usinziae.
Angalia, anaamka. Alikuwa mahali. Kuanzia leo hautabeba hiyo mizigo tena. Huyu kuna mizigo amebeba mingi sana, anatamani alale tu. Natangazia wepesi kuanzia leo, nautangazia mwanzo, uone badiliko kuanzia sasa, uone tofauti kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji. Uponyaji. Ile miololo isiwe juu yako tena, hiyo miololo, hizo kamba nyeusi. Oh, sikia. Kama yake anasikia kuishi, kuna kitu kama kinaondoka. Na utangazia kuanzia sasa. Lala usingizi mzito. 1 2 1 2 1 2. Iwe hivyo. Yes. Iwe hivyo. Ona kila sumu zako zote. Hiyo mizigo ondoka nayo. Toa vazi hilo. Vaa vazi, visha. Ondoa kila kitu, kila magonjwa, kila mateso uliomtesa nayo. Achia maisha yake. Achia ndoa yake. Achia watoto wake. Natangazia mwisho wa mateso yetu katika jina la Yesu. Mami, unasikiaje? Mwepesi. Wewe ulikuwa unasikia mwili mzito, sasa hivi mwepesi. Si ni kweli? Hata asubuhi unakuwa umechoka sana, alafu nasikia uvivu sana wewe. Yaani hata kama ka kitu hapo unaita mtoto, oh, basi anakuja, unasemaje mama, mchukulia. Anasema hapo tu, yaani hapo ni mzito, hajawahi tokea. Ila kuanzia leo Mungu ameachilia neema, amechukua mizigo kwa juu yako, ameyachukua magonjwa, ameyachukua masikitiko yako. Nani amekuja na Sikiza. Nataka usamehe leo. Unasikia vizuri? Angalia mimi. Sikiliza.
Kuona miujiza.
Nani amekuwa kutikisa kwa kichwa? Mdogo wako.
Yako Mungu.
Eh?
Sawa, nimetoka naye mbali, nimemlea tangu mama amefariki, nimemsomesha, lakini hatuelewani.
Toka naye. Elewani.
Ndio.
Yaani toke hawaelewani mdogo wake. Ameshindwa kumsamehe kabisa. Mwambia kusamehe, roho inakataa kugoma. Sasa sikiliza mama. Huu ni mwaka sawa. Mungu anataka kufanikisha. Wewe ushawahi kukosea kabisa? Ushawahi kwenda kwa mganga?